Uliouweka ndani yetu na nguvu zako zitendazo kazi, ubora wa ukuu wa uweza wako jinsi ulivyo tunauona kabisa, kwa sababu tunazidi kujifunza na macho yetu yanazidi kuangaziwa katika nuru ya Kristo. Umetukuzwa, umetamalaki milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tuketi. Ningependa tusalimiane kwa haya. Kwanza kabisa nampa Yesu utukufu na sifa kwamba ametukuka kabisa. Ni wasalimu nanyi nyote kwamba Kristo amewabariki sana kwa ajili ya kuja katika ibada. Najua kwamba mmebarikiwa na utendaji wa Mungu ndani yenu ni halisi. Macho ya mioyo yenu, macho yetu yanazidi kutiwa nuru. Tunaangaziwa na neno lake Kristo na tunazidi kutumu katika hilo. So chukua kitabu, chukua kalamu yako, tuanze moja kwa moja katika kujifunza. Leo ikiwa ni part 2 ya somo ambalo linasema ushahidi wa ndani. Ushahidi wa ndani ikiwa ni part 2. Ushahidi wa ndani ikiwa ni part 2. So tutakuwa na muda chache mbele yetu. Ushahidi wa ndani ikiwa ni part 2. Tulikuwa tunaangazia kwa habari za Samueli pia alipoitwa na Mungu mara tatu. Na tukaona kwamba Eli aligundua kwamba Mungu anataka aseme na Samueli, na huyo Eli alikuwa hajamfundisha Samueli kusikia Mungu. So tukaona kwamba wakati mwingine makosa sio ya muamini kumsikia Mungu, bali waamini hawajafundishwa namna ya kumsikia Mungu. Haleluya. Haleluya. So wakati mwingine si makosa si ya muamini, ni kwamba hajafundishwa. Haleluya. Hajafundishwa. So kuna mambo Mungu anataka afanye kila siku, lakini kwa sababu hujafundishwa unapaki pale pale. Wakati ambapo Mungu anataka afanye jambo kwenye maisha yako na wewe haujafundishwa kumsikia Mungu, wewe utapaki pale pale. Utapaki pale pale. Utapaki pale pale. So Eli alimfundisha Samueli kwamba ukisikia tena sauti useme Bwana sema nami mtumishi wako. Haleluya. So Eli tuliona kwamba katika fundisho hili Eli alimwambia Samueli kwamba utakapoenda kulala na usikie tena sauti inasema na wewe ama inakuita, sema Bwana sema nami mtumishi wako. Haleluya. So nafikiri ukiangalia kwenye nini yako utaona habari hizo. Ukiangalia kwenye Samueli utaona hizo habari ziko kabisa na siko wasi kwamba Eli alimfundisha Samueli namna ya kumsikia Mungu. Alimfundisha Samueli namna ya kumsikia Mungu. So tunaweza tukasema kwamba inachukua mwitikio wa mtu mwenyewe kujitiisha ili maongozi ya Mungu yaweze kutiririka ndani yake. Inachukua mwitikio wa mtu mwenyewe kujitiisha ili maongozi ya Mungu yaweze kutiririka ndani yake. Inachukua mwitikio wa mtu mwenyewe. Inachukua mwitikio wa mtu mwenyewe. Tunaona kwamba Eli alimfundisha Samueli na Samueli alitii. Alitii. Inachukua mwitikio wa mtu mwenyewe kujitiisha ili maongozi ya Mungu yaweze kutiririka ndani yake. Inachukua mwitikio wa mtu mwenyewe kujitiisha ili maongozi ya Mungu yaweze kutiririka ndani yake. Wewe utafundishwa na unaweza ukaamua kujitiisha, unakala kwa sawa? Unaweza kuamua kujitiisha ama usijitiishe. Haleluya. Kufundishwa utafundishwa na unaweza ukaamua Kuchagua kujitiisha katika maongozi ya Mungu ili aweze kutiririka ndani yako, ama ukakataa, ukachagua kubaki hivyo hivyo. So tumesema kwamba inachukua mwitikio wa mtu mwenyewe kujitiisha ili maongozi ya Mungu yaweze kutiririka ndani yake. Ni kama mto unaotiririka, ni kama mto unaotiririka. Mungu alikuwa tayari, Samueli hakuwa tayari. Mungu alikuwa tayari kusema na Samueli, lakini Samueli hakuwa tayari. So hii ni wazi kabisa kwamba Mungu siku zote yuko tayari kusema nasi, lakini hatujakuwa tayari. Mwamini anakosa kuwa tayari. Tuelewe kwamba msemo wa kusema kwamba unamsubiri Mungu aseme na wewe sio sawa. Haleluya. Msemo wa kusema kwamba unamsubiria Mungu aseme na wewe sio msemo sawa. Pia tuwe alert kama uko hapa umeamua kujifunza. Nasema kwamba tuelewe msemo wa kusema kwamba unamsubiria Mungu aseme na wewe sio sawa. Maana itakuwa jambo la ajabu tukusikia unaomba kwamba Mungu sema nami ni wakati ambapo umeshafundishwa tayari. Wewe utakuwa unarudisha tu watu kule walitoka tayari. Na mara watu wengi hupenda kusema kwamba Mungu sema nami, ama sio hivyo? Sema nami, sema na moyo wangu. Hizo ni nyimbo ambazo walioimba, mimi nasema tu kwamba hawakuwa kwenye ufunuo wa kweli. Si sawa kumwambia Mungu sema nami. Haleluya. Wangapi wana watoto hapa? Inua tu mkono wako juu kama una mtoto. Kuna siku moja mtoto wako amekuja kukuambia useme na yeye, ndio ukasema na yeye. So wewe unajuaje? Si ni wajibu wako kusema na mtoto wako? So si kitu ambacho baba anasubiria mtoto akuja kumwambia sema nami leo. Baba anajua ni kawaida yake, ni wajibu wake aseme na nani? Na mwana. Haleluya. So hii misemo, oh baba sema nami, sijui sema nami. Ewa. Kuna wengine sema nami, sema na moyo wangu. Mtoto anamwambia baba aseme na yeye. Kweli inaingia akilini vipi? Mungu ndiye anayesubiria aseme na wewe. Mungu ndiye anayesubiria aseme na wewe. Mungu ndiye anayesubiria aseme na wewe. Haleluya. Mungu ndiye anayesubiria kwamba aweze kusema na wewe. Si wewe unayesubiria Mungu aseme na wewe. Mungu ndiye anayesubiria aweze kusema na wewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni nani anayesubiri mwingine?
Mungu.
Mungu anasubiria aseme na wewe, sio wewe unayesubiria Mungu apate kusema na wewe. Mungu ndiye anayesubiria aseme na wewe. Mungu anangojea moyo uliofundishwa, ulio na maarifa. Mungu anangojea moyo uliofundishwa, ulio na maarifa, ulio na maarifa, yes, ulio na maarifa. Mungu anangojea moyo uliofundishwa, ulio na maarifa. Anangojea moyo uliofundishwa, ulio na maarifa. Mungu anangojea moyo uliofundishwa, ulio na maarifa. Ni wajibu wa Mungu kusema na sisi. Ni wajibu wa Mungu kusema na sisi. Unajua watu wengine huwa wanasema lazima uombe ndio Mungu aweze kujibu, ama sijui ndio Mungu afanye nini. Anasema hata kabla mchaomba najua mnachokihitaji. Haleluya. Na kila tunachohitaji Mungu amefanya available kwa ajili ya sisi kukipokea. So kwenye maombi sio kwamba tunaomba ndio Mungu atende. Kwenye maombi tunapoomba ni sisi tunapokea. Haleluya. Yaani tunapoomba ndio tunapokea kila ambacho Mungu amekifanya tayari. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wengine wanasema omba ndio Mungu atende. So inamaanisha kwamba kuna kitu Mungu hajakiweka tayari, utakapoomba ndio anza kukitengeneza. Maombi yetu kwa Mungu Ni sisi kupokea kutoka kwake kitu ambacho tayari kiko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So wajibu wetu, sio wajibu wetu kumwambia Mungu aseme na sisi. Sio wajibu wetu kumwambia Mungu aseme na sisi. Sio wajibu wetu kumwambia Mungu aseme na sisi. Sio wajibu wa mwana kumwambia baba aseme na yeye. Sio wajibu wa baba kumwambia mwana, sio wajibu wa mwana kumwambia baba aseme na yeye. Mungu anajua wajibu wake wa kusema na sisi. Mungu anajua wajibu wake wa kusema na sisi. Ndio sababu kwenye nyumba mama ama baba ndiye anayetoa maongozi kwa watoto. Watoto hawangojei, watoto hawamwambii mzazi ampe maongozi. Narudia, Hilary, una watoto, unangojea watoto wakuambie baba tuambie cha kufanya. Baba anajua ni wajibu wake kuambia watoto wake cha kufanya. So si wajibu wako wewe kumwambia baba sema ama nipe cha kufanya. Ni wajibu wa baba, anajua unachostahili kufanya. Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye anajua, ni wajibu wake. So ni wajibu wetu, tumesema ni wajibu, acha nirudi. Sio wajibu wetu kumwambia Mungu aseme na sisi. Ni wajibu wetu kusikiliza. Haleluya. Wajibu wetu ni kusikiliza. Wajibu wetu ni kusikiliza. Wajibu wetu ni kusikiliza. Baba anajua wajibu wake, na wajibu wa mwana siku zote ni kusikiliza. Baba anajua nafaa aseme na mwana, na mwana wajibu wake ni kupokea maongozi, ni kusikiliza maongozi na kuyatendea kazi. So namna gani tunamsikiliza Mungu? Namna gani tunamsikiliza Mungu? Namna gani tunamsikiliza Mungu? Namna gani tunamsikiliza Mungu? Kwa kujifunza, by learning. Namna gani tunamsikiliza Mungu? Kwa kujifunza, by learning. Ni kwa kujifunza. So mtu akikuuliza namna gani mwamini anamsikiliza Mungu, mwambie ni kwa kujifunza. So kama hujafunzwa, basi huwezi ukamsikiliza Mungu, huwezi ukamwelewa. Utaelewa, sauti ni nyingi. Utaelewa sauti zingine ambazo zitakuchanganya na useme ni Mungu anayesema na wewe. Haleluya.
Amen.
1 John chapter 5 verse 10. Acha niulize Sister Miliswa, Sister Mili.
Yes.
Nimeuliza namna gani tunamsikiliza Mungu? Nipe jibu. Namna gani tunamsikiliza Mungu?
Ni kwa kujifunza.
Ni kwa kujifunza. Umeyatoa wapi mambo haya? Ndio haya tunajifunza. Haleluya. Si mtu atakuuliza hivyo, wewe uliyatoa wapi mambo haya? Katika maandiko. Haleluya. Na mfano wa maandiko tunaona Samueli na Mungu na Eli. Haleluya.
Amen.
Samueli aliitwa lakini hakuwa amefundishwa kusikiliza sauti ya Mungu. Hiyo First John yangu sioni iko wapi? First John inakuwa kitabu kinakwanga wapi hicho kitabu? Nafika tu hapo waraka wa Petro. Oh yeah. Kishapita waraka wa Petro. Ni First John chapter 5:10. Mtu anaweza kusoma 5:10.
Anasema hivi mstari wa 10, yeye amwaminie mwana wa Mungu
Anasema yeye amwaminie mwana wa Mungu.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Sasa mumeelewa? Kuna ushuhuda ndani ya anayeamini nani? Ngoja tu nieleze. Kuna ushuhuda kwa anayeamini katika, weka sauti tu kidogo. Kwa anayeamini katika mwana wa Mungu. Sasa tumia hii kuweka juu. Iko hivi. Tulisema ushahidi wa ndani ndio huo ushuhuda wa ndani. Haleluya. Ushahidi wa ndani ndio huo ushuhuda wa ndani. Sasa anasema kwamba Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. So watu wengi wakisoma hapa watakwambia kila mtu ana ushuhuda. Kwa nini tunasema wakati wa ushuhuda na mwezi toa ushuhuda, na maandiko yanasema kila mtu ana ushuhuda? So kila wanataka ushuhudie ni wewe kuja kusema leo Bwana amenilinda, leo Bwana ameniamsha, leo sijui nimefanya nini, leo nimepata kazi. Unasikia, kwa hiyo Mungu hajakutendea kitu. So wanataka ushuhudie mambo ambayo unayaona. Haleluya. Lakini hapa anapozungumzia kila anayemwamini Mungu ana ushuhuda, anazungumzia ule ushahidi wa ndani. Haleluya. Haleluya. Tulisema kazi ya ushahidi wa ndani unaoshuhudia nini? Kwamba unao uzima wa nani? Wa milele, na huo uzima umo katika mwanawe. Haleluya. Sasa unaona kazi ya huo ushahidi. So amesema kila amwaminie mwana, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaona kwamba punde tu unapoamini hivi, tunaona kwamba punde unapoamini tu hivi mwana wa Mungu, unapokea huo ushuhuda. Anasema yeye amwaminie mwana wa Mungu. So punde tu unapomwamini mwana wa Mungu unapokea nini? Huo ushuhuda. Unapokea huo ushuhuda ndani yako. Punde unapomwamini mwana wa Mungu unapokea huo ushuhuda au ushahidi ndani yako. Unapokea ushuhuda ama ushahidi ndani yako. Unapokea ushuhuda ama ushahidi ndani yako. So una ushahidi wa ndani. Wewe mwamini una ushahidi wa ndani. Una ushahidi wa ndani ndani yako tayari. Una ushahidi wa ndani ndani yako tayari. Una ushuhuda ndani yako tayari. So tuseme kwamba sio mara mingi Mungu atatumia maono, hilo unaweza andika. Sio mara mingi Mungu atatumia maono, ndoto au sauti kuongea na wewe. Uninukuu vizuri, sijasema Mungu atumii hizo. Nimesema sio mara mingi. Sio mara mingi Mungu atatumia maono au ndoto au sauti kuongea na wewe. Maana watu wengi ungojea sauti, wengine wanangojea maono, wengine wanangojea ndoto. Narudia. Tuko wapi? Sio mara mingi Mungu atatumia maono, ndoto au sauti kuongea na wewe. Paulo alikuwa mtume. Kuna wakati tu alionyeshwa maono, si ni kweli? Wakati alikuwa ameenda kusini kuomba kule juu. Ama iko hivyo? Petro alionyeshwa maono akiwa wapi wakati wa kikapu kushuka? Ha? Si alikuwa anaomba. Akaonyeshwa nini? Maono. Kuna mahali pengine Petro alimeona maono. Oh, nisaidianeni jameni bwana. Sema unasoma Biblia. Sio Matendo ya Mitume, si ndio 10 ama ni 10? Nafikiri ni 10. Si Petro aliona maono? Kuna kwingine aliona maono ambaye imeandikwa. Kuna mahali Yohana aliona maono, yeye ameona maono kwenye Revelation, eh? Aliona maono, si ndio? Na mwingine ni nani? Mwingine ni nani? James. James ameandika maono yenye aliona. Hajaandika. Mwingine ni nani? Ameandika vitabu. Si mnisaidie wenye wameandika vitabu hao. Paul ameandika maono aliyoyaona. Fanyeni utafiti. Haya, tuache maono. Wameandika ndoto waliziota.
Mitume wameandika ndoto walizoota?
Hapana.
Eh? Eh? Eh. Yes. So ni vizuri tufanye huo utafiti, maana kwenye kanisa leo unasikia mtu leta ndoto yako, mtu leta maono yako, unaelewa? Vitu hizo zinaanza kutafsiriwa. Lakini kwenye Agano Jipya hatuoni leta ndoto yako. Hatuoni hao watumishi wakisema leo niliota ndoto hivi na hivi. So ina maana kwamba kiwango ni kiwango cha chini sana. Mungu anaweza akatumia maono, ndoto. Haleluya. Ni kiwango cha chini, yani si mara nyingi Mungu atatumia hiyo kama njia kusema na wewe. Haleluya.
Amen.
Sio mara mingi. So inamaanisha ni kiwango, si kiwango ambacho Mungu angependa aseme na wewe. Haleluya.
Amen.
Petro anapoonyeshwa kuhusu maono ya wanyama wale, tayari moyo wa Petro alikuwa na moyo kwamba Wayahudi hawafai kuchangamana na nani? Na watu wa mataifa. Haleluya.
Amen.
So akaletewa maono ale, na kweli alikataa kwamba hawezi kula wale wanyama walio na chisi, kuonyesha kwamba bado moyo wake hauwezi ukachangamana na watu wa mataifa. Lakini baada kutoka kwenye maono yale alielewa na akajua Mungu hana upendeleo. Haleluya. Nafikiri mwenyewe anasema ameona kwamba Mungu hana nini? Upendeleo. So alitambua maono. Narudia, kikapu kilishuka mara ya kwanza, Petro chukua ule, akakataa, siwezi kula kitu kilicho najisi.
Najisi.
Si ilienda tena ikarudi tena na wale wanyama, jamaa akakataa. So wewe utasoma hapo jionee mwenyewe. So inaonyesha kwamba Petro alipo, wewe nikuuliza, ukiletewa kikapu leo kina wanyama, mimi sijui utatafsirije? Maana maono yanahitaji tafsiri, si kitu utakichukulia literally. Haleluya. Wengi wametumia maono ya kikapu kile kilichoshuka na wanyama ndani, wakatumia kufundisha kwamba kuna wanyama ambao tunafaa tuwale na kuna nyama hatufai kuwala. So wamefundisha, wametafsiri maono direct, ikakosa kuleta maana yake. Haleluya.
Amen.
So Petro alienda kwa Kornelio ambaye alikuwa mtaifa.
Ndio.
Chenya hicho na wauliza, Petro baada kuona maono alienda kwa Kornelio ambaye alikuwa ni mtaifa.
Ndio. Ndio.
So ina maana Petro baada kuona maono alielewa ama hakuelewa?
Alielewa.
Na ukitaka kujua alielewa, ni maneno aliyesema wapi? Kwa Kornelio. Haleluya. So maono lazima yapate fasiri, si kuona maono alafu unaona wewe umeona mtu amekufa alafu nakuja kutuambia tu direct nani amekufa. Fulani niliona fulani amekufa. Kuna uwezekano kuna kitu unafundishwa ambacho hutaki, moyo wako hutaki kukipokea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia sasa. So sio mara mingi Mungu atatumia maono, ndoto au sauti. Lakini ana kutumia atatumia, lakini sio mara mingi. Sio mara mingi. Sio mara mingi. Sasa sikia, kwa nini Mungu anakuja kutumia vitu hizi? Unapokosa ujuzi au maarifa au ufahamu kuhusu neno la Mungu, inabidi Mungu atumie hizi vitu. Unapokosa ujuzi, maarifa au ufahamu kuhusu neno la Mungu, inabidi Mungu atumie hizi vitu. Narudia mara ya mwisho. Unapokosa ujuzi, maarifa au ufahamu kuhusu neno la Mungu, inabidi Mungu atumie hizi vitu. Ndio wakati Petro anaona maono, bado alikuwa achakolea katika ujuzi, maarifa ama ufahamu wa neno la Mungu. So ilibidi Mungu atumie maono kusema na Petro. Haleluya. So wakati mwingine wacha kuota ndoto alafu unajipiga kifua. Kwanza ukisikia mtu anasema mimi naotanga ndoto kama zote, tutakujua mahali pa kukuweka. Haleluya.
Tunajua mahali pa kukuweka. Unahitaji kufundishwa sawa sawa neno la Mungu. Acha niwaulize, hapo nyuma mlikuwa mnaota ndoto sana. Kila ibada tukija, yani kutoka Monday mpaka Sunday, ibada zenye umeota, unaweza andika kitabu mpaka ikuje kuota ya kitabu. Lakini wakati ulianza kukula kilicho chema, ndoto nyingi zilipotea. Hata unaweza kukaa bila kuota ndoto, lakini unajua namna mambo yanaendelea. Haleluya. Kuna huo ushahidi. Wakati unaanza kuelewa ushahidi wa ndani, Mungu anazungumza nawe vizuri kuliko wakati ambapo umelala. Haleluya. Wakati umelala bwana, kuna palaa. Kuna palaa. Wakati mwingine kakula sima kashiba sana, kaota ndoto, kumbe ni asima tu. Wakati mwingine umefanya kazi umechoka sana, ukaota ndoto, mambo yenye ulikuwa unafanya huko nje. Nasema ujue, nasikia Mungu anasema nami. Kumbe ni shughuli tu nyingi za dunia. Haleluya. So unapokosa nini? Ujuzi, maarifa au ufahamu kuhusu neno la nani? La Mungu. Inampiti Mungu atumie nini? Ndoto, maono ama sauti. Haleluya. Sauti ama sauti. So sio mara mingi Mungu atatumia kitu cha nje kuongea na wewe. Andika hivyo. Andika kwamba sio mara mingi Mungu atatumia kitu cha nje kuongea na wewe. Ndoto ni ya nje. Maono ni ya nje. Ni vitu ambavyo maono ni kitu ambacho yani Mungu anatumia kitu kinachoonekana kusema na wewe. Haleluya. Atatumia kitu unachokijua. So manake ametumia kitu cha nje ili apate kuleta kitu cha rohoni ufahamu. Haleluya. Sio mara mingi Mungu hutumia hiyo njia ya kutumia vitu vya nje kusema na watu wa rohoni. Haleluya. Tuko pamoja ila ni? Tuko pamoja. Sio mara mingi Mungu atatumia vitu vya nje. Wakati unaota ndoto, unaotanga uko wapi? Ndoto moja huwa unaota uko wapi? Sema tu, unaota uko wapi jameni?
Enda ushago.
Wapi?
Ushago.
Unajua huko? So unajua vile kunakaa. So ametumia kile unachua, eh? So, hiyo si ni cha nje. So ametumia kitu cha nje kusema na wewe. Wakati unaota maybe Mungu anataka kuzungumza na wewe kuhusu communication fulani na amekuonyesha kutumia simu. Si simu unaijua? Sasa ametumia kitu cha nje, maono the same. Ni vitu vinavyoonekana ili apate kuelezea vitu visivyoonekana. Musa alisema na wana wa Israeli kutumia mifano, ndio. Alitumia vitu vya nje kusema nao vitu visivyoonekana, ndio. Wana wa Israeli walikuwa watu wa asili, watu wa mwilini. Haleluya. Na wewe si ni mtu wa rohoni. So kama vile ambavyo Mungu amesema na watu wa mwilini, sio vile atakavyosema na watu wa rohoni. Hapo tuko clear. Si ni sawa? Iko sawa. So mtu wa rohoni anafaa afundishwe namna atakavyomsikia nani? Mungu. Ili Mungu asitumie vitu vya nje akitaka kusema na wewe. Tuko pamoja eh? Haya. Njia nzuri ya Mungu kuongea na mwamini ni ushahidi wa ndani. Njia nzuri ya Mungu kuongea na mwamini ni ushahidi wa ndani ama ushuhuda, kupitia ushuhuda wa ndani. So hiyo ndio njia nzuri ambayo Mungu anatumia kusema na mwamini, ni ushahidi wa ndani. Ni ushahidi wa ndani. Hili ni somo ni refu, so usikimbilie kujua sana kule tunaenda. Wewe kaa tu mkao wa kujifunza na kuyapokea nao kuja, ili mbele isikukanganye. So njia ya kwanza ya mwamini anasikia sauti ya Mungu ni kupitia ushahidi wa ndani. Njia ya kwanza ya mwamini kusikia sauti ya Mungu ni kupitia ushahidi wa ndani. So mwamini anafaa, njia yake ya kwanza yeye kumsikia Mungu ni kupitia ushahidi wa ndani. Hafai kutegemea ndoto. Ndoto zinapatilika, maono inapatilika, na maono pia na ndoto zinahitaji neno la Mungu ndio upate kufasiri. So inamaanisha wewe unahitaji ufahamu sana kuhusu neno la Mungu, si kutegemea ndoto. Narudia, mwamini hafai kutegemea ndoto, hafai kutegemea maono. Haleluya.
So Mungu tumesema njia ya kwanza ya mwamini anasikia kusikia sauti ya Mungu ni kupitia ushahidi wa ndani. Mungu amefanya usikia sauti yake kupitia ushahidi wa ndani. Mungu amefanya usikia sauti yake kupitia ushahidi wa ndani. Hivyo nasema Mungu amefanya usikie sauti yake kupitia ushahidi wa ndani. Hicho ndio kitu Mungu amefanya. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Hicho ndio kitu Mungu anataka, ndio wazo la Mungu. Mungu amefanya usikie sauti yake kupitia ushahidi wa ndani. Hivyo Mungu ametengeneza hiyo njia ili kuongea na wewe. Mungu ametengeneza hiyo njia ili kuongea na wewe. Nimesema kwamba Mungu amefanya usikie sauti yake kupitia ushahidi wa ndani. Hivyo Mungu ametengeneza hiyo njia ili kuongea na wewe. Ametengeneza hiyo njia ili kuongea na wewe. Mnaweza mkakumbuka hapo nyuma, kabla tujapata ufahamu huu, tulikuwa tunafundisha njia ambazo Mungu anatumia kuongea na watu, na njia tuliyokuwa tunajua tu ni ndoto na mambo ya maono, eh? Na kweli wakati ule ndoto nazo zilikuwa bwana. Ndoto zilikuwa. Kuna mmoja alikuwa anaota tu mara, aliota hizo ndoto sio karibu mara mbili kwamba watu wameipa viti hapa kanisani. Naota tena inarudia, ameota kwamba watu wameipa viti kanisani. Hebu niwaulize. Wakati unapata ndoto mbaya mbaya, shida iko wapi? Fahamu wako. So ni kile unachofanya nini? Unachokula. Niwaulize, kinyesi. Kinyesi kikiwa mahali, unaweza kosa inzi. Ukitaka ukosa inzi unafanyaje? Unakitoa. So ukiona ndoto mbaya zinakuja kila mara, lazima kuna nini? So ukitaka lazima uondoe nini? Kinyesi kile. So kinyesi ni kile ambacho unafanya nini? Unakikula mara kwa mara. Ukisikia mtu anakuambia bana, mimi ndoto mbaya zimeshinda zikijirudia rudia. Huku ninaua watu, huku nakula nyama za watu, huku naona kuna mtu ananikimbisha, huku sijui naona na kaa kama mnyama, na wika wika tu kama chokoo kila saa. Yaani vitu fani fani kwenye ndoto zako. Mpaka inafika mahali. Wangapi wameshawahi ota ndoto ya kujirudia kwamba uko uji? Aidha uko uji pande ya chini, huku juu nguo yenye umevaa imefika hapa, lakini uko karibu kufika kwenye watu na kuna aibu inakukula. Ama umejikuta tu uko uchi mbele ya watu, unashindwa utaanzia wapi, unajaribu kufanya hivi, unajaribu kufanya hivi, lakini ai. Wangapi wameota ndoto za uchi? Ati unataka kunitanganya? Si saa hii, namaanisha huko nyuma nyuma. Wangapi walikuwa wanaota ndoto wako uchi? Wewe wengine hamjaiota wenyewe. Ai, nani? Haya. Wangapi umeshawahi ota kwamba unakochoa mbele ya watu na uko kwenye ndoto? Mko mbele kweli. Haya, wangapi wameshawahi ota mtu mzima kabisa, aidha ni mtumishi, aidha ni mtu yeyote, ako uchi? Na mko mnaniambia mnaota ndoto, mama ota zipi? Haya, wangapi wameota wanakimbishwa na mnyama? Hata wewe. So hizi ndoto ukienda kwa mtu aliye na maarifa atajua shida yako ni ufahamu. Haleluya. Kitu unachokikula ndio kibaya. So akitaka kukusaidia ni lazima upatilishe balanced diet. Haleluya. Ukipatilisha balanced diet, ndoto zinapatilika. Haleluya. Naanza kuota ndoto nzuri. Mimi sijui niliota mwaka kale, niliota na kimbisho. Sasa hii hata nikiona mtu amekuja mwenye ana muscles, mwenye anafaa nikimbishe, naonanga nimesimama kwa ujasiri kumface. Si kama hapo nyuma. Hapo nyuma unaenda kwenye ndoto. Ai!
Mfano, unaota kwamba kuna mnyama ghafla tu, ama ghafla wezi wameingia kwa nyumba na visu wanataka kukukata, mpaka unalazimisha hiyo ndoto kuamka. Hujawahi lazimisha kuamka kwa ndoto wakati unaona hatari, ama unaota kuna unateremsha kwenye shimo, ndio unaelekea kabisa, ndio unaelekea, ukijaribu kujishikilia huna pa kujishikilia, mpaka unafanya fanya hivyo unaamuka haraka.
Nasema ishindwe, ishindwe pepo, ishindwe.
Ukitaka tu ndoto sibatilike, badilisha nini unachokula. Haleluya. So njia nzuri ya Mungu kusema na watoto wake ni kupitia ushahidi wa nini? Wa ndani. Na tumeona kwamba hiyo ndio njia Mungu ametengeneza. Hiyo ndio njia ya kwanza. Tumesema kwamba sio hivyo Mungu ametengeneza hiyo njia ili kuongea na wewe. Hiyo ndiyo njia ya kwanza na ya msingi Mungu anatumia ili afanye kile anataka ufanye. Narudia. Hiyo ndiyo njia ya kwanza na ya msingi. Ndiyo njia ya kwanza na ya msingi Mungu anatumia ili ufanye kile anataka ufanye. Hiyo ndiyo njia ya kwanza na ya msingi Mungu anatumia ili ufanye kile anataka ufanye. Maana kuna mambo Mungu anataka tufanye. Shida ni kwamba hatusikii akisema tufanye. Hatuelewi sauti yake. Hiyo ndiyo njia ya kwanza na ya msingi Mungu anatumia ili ufanye kile anataka ufanye. Ndugu Joshua ama Pastor Joshua, Mungu akitaka ufanye kitu fulani, atatumia nini kwako kama mtumishi wake? Ushahidi wa ndani. So wewe hautategemea nini? Ndoto wala maono. Ukiona ndoto wala maono zimekuja, utajua kwamba kuna area fulani ambayo nimepungukiwa, nahitaji kujifundisha kwa bidii, kujifunza kwa bidii. Haleluya. Wow. Ndio unaona watumishi akina mitume si mara mingi umesikia wakisimulia ndoto zao. No, no, no. Haya, sikia. Petro, Yakobo, huyu mwingine sio ni Yohana. Watu watatu wenye walikuwa mlima Yesu akiomba ni Petro, Yohana na Yakobo. Waliona maono ya nani? Eliya na Musa. Nani ya Petro akatafsirisha yale maono? So turuhusu tu tujenge vipanda vingapi? Vitatu. Cha Eliya, cha Musa na chako wewe. Naelewa maandiko yanasema mwisho wa manabii ni nani? Ni Kristo ama ni Yohana Mbatizaji? Mwisho wa manabii ni Yohana Mbatizaji. Kuanzia pale tumtazame nani? Kristo. So Yohana, Petro anamaanisha kwamba bado tunaweza tukawatazama manabii, tukamtazama na nani? Na Yesu. Tuwachanganye wote. Na hivyo leo hii watu wanafanya hivyo. So kwa sababu Petro alitafsiri maono yale vibaya, Yesu alimwambiaje walipokuwa wanatoka mlimani? Wasiyaseme nini? Maono yale. Mpaka atakapofanya nini jameni? Ndiye afanye nini? Petro aliyasema maono yale kwenye nyaraka yake ama hakusema? Aliposema ameleta sasa ufafanuzi kamili ama hajaleta? So kutafsiri maono, kutafsiri ndoto, lazima uwe unaelewa, unaufahamu kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Kama una ufahamu kuhusu ufufuo wa Yesu, basi ndoto utasumbukana kufundisha ndoto, yaani kufasiri.
Takuwa mlima kwako.
Unaweza fasiri lakini usifasiri sawa sawa. Ukafasiri vibaya na ukaamini hivyo na ikakuletea madhara kwenye maisha yako. Haleluya. So tuseme kwamba ushahidi wa ndani ni muamini. Ngoja tu kidogo kabla hujaandika. Ushahidi wa ndani ni muhimu sana hata kupita. Ninaposema najua hii sitaki kukanganya.
Nasema ushahidi wa muhimu, ushahidi wa ndani ni muhimu sana hata kupita Roho wa Mungu. Yaani ushahidi wa ndani ndio first, ndio kitu Mungu anatumia. Niliwaambia last kwamba watu wengi wanasemaje? Nilisema ushahidi wa ndani ni halisi kuliko Roho Mtakatifu. Maana huo ushahidi wa ndani ndio unashuhudia huyo Roho. Haleluya. So kila ambacho unafaa ujifunze sana kwanza ni ushahidi wa ndani, si ni kweli? Lakini watu wanafundishwa kwanza Roho Mtakatifu. So wanamjua Roho Mtakatifu, alafu mara zote wanangojea sauti ya huyo Roho Mtakatifu. Kumbe wangefundishwa kuhusu ushahidi wa ndani, maana huo ushahidi ndio utamshuhudia huyo Roho ndani yako. Haleluya. So watu wengi ambao utaenda kwao waulize, je, una Roho Mtakatifu ndani yako? Wengi watasema sina uhakika, sina, na wachache waseme ndio. Watu hao wote si kwamba hawajawahi fundishwa, wameshawahi fundishwa wana nini? Roho Mtakatifu. Lakini wanapoendelea kuinteract na maisha duniani, wakikosea kosea, wameambiwa wokovu unapotea, unarudi ukitubu. Watu hawa ghafla ukiwauliza unaye Roho Mtakatifu, anakuambia hapana. Kwa nini? Njia zangu sio nzuri sana. Haleluya. So yeye amefundishwa kuhusu Roho Mtakatifu vile alivyo mtakatifu sana viwango kwamba hawezi akakaa kwenye uchafu. Haleluya. So huyu mtu anajua wakati anakosea, ghafla huyo Roho anaondoka. Wakati anajisafisha, Roho anarudi. Haleluya. So angefundishwa kuhusu ushahidi, ushuhuda wa ndani ambao siku zote ushuhuda wa ndani inakuambiaje? Unao uzima wa milele, na huo uzima umo katika mwanawe Yes. Haleluya. Tuko pamoja. So ushuhuda utakushuhudia, lakini sasa umefundishwa Roho. Roho atajishuhudiaje? Inakonga mwamba. Roho inashindwa namna itajishuhudia ndani yako. Inahitaji kitu kitakachoshuhudia kwamba ako humu ndani. Haleluya. Haleluya. Pastor anafaa shuhudiwe na kina nani? Si pastor anafaa shuhudiwe na waamini? Anafaa jishuhudie? Wala anaofundisha ndio wanamshuhudia nani? Ujue wewe kile unachofanya baada ya kufundishwa kinaanza kutuonyesha kile unachofundishwa na mchungaji wako. Si ni kweli? Yeah. Tunaanza kuona. Sasa for example, wewe wakati unasema yeah, wakati wewe umeenda kwa mtu alafu unasikia ukiona maisha unang'ang'ana, kuna madhabahu nyuma yake, kuna sakano nyota yako ikaibiwa. Unajua anamfunua nani? Kwa nini hamtaki kusema? Wanafunzi walimfunua Yesu ama hawakufunua? Mpaka Petro, nini Yohana anasema ndani ya Mungu kupitia kuona Kristo tumeona kwamba ni nuru na hakuna kisa lolote ndani yake. Alikuwa anamshuhudia nani? Kristo. Haleluya. Kristo hawezi akajishuhudia, anahitaji watu wamshuhudie yeye. Akasemaje? Sasa nendeni mkawe nini, baada ya kuwa mmepata nguvu mtakuwa my witness, eh? Mtakuwa mashahidi wangu. Nyinyi ndio mtashuhudia. Haya, Petro walitii ama hawakutii? Walishuhudia kwamba alifanyaje? Aliteswa. Siku zote ukisikia aliteswa, sio kuanzia msalabani, ni kwamba alifanyika mwili, akawa mwanadamu kama wengine, akasulubiwa, akawawa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, tukamuona tena. Leo hii ametukuzwa, amepaa juu, amekaa ndani yetu. Haleluya. So ameshuhudia kutokea kuzaliwa kwake mpaka wakati amekaa ndani ya viumbe vipya. Haleluya. So yeye mwenyewe angejishuhudia. Haya, wacha ngoja sasa. Yesu amemtokea yule mama, alikuwa Mary ama alikuwa yupi aliye kwa kaburi pale? Mary Magdalene. Wakati amekutana na Yesu, Yesu alimtuma, nenda waambie. Haleluya. Maana Yesu hangekuja. Hebu ngoja kwanza. Mama huyu alipofika kaburini akaona jiwe limeondolewa, wakashangaa, mambo gani haya? Sasa malaika ndio alianza kumwongelesha, si ndio? Ni nani aliyesema unatafutaje aliye hai katika wafu, ndani katikati ya wafu? Ni malaika, si ni kweli? So malaika wanapeana ujumbe kwa mtu kwamba wewe unayemtafuta amefufuka. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu malaika wanajifunza kwa wanadamu, hawana ufahamu kamili kumhusu Mungu, Yesu akatokea mwenyewe. Haleluya. Akamwambia nenda sasa, nimekutuma. Haleluya. So si malaika aliyemtuma mama. Nani aliyemtuma mama? Haleluya. So injili tunategemea malaika ama tunamtegemea mwana? So huwezi tegemea malaika kukutuma. Unamtegemea nani? Mwana. So Yesu alisema nenda. So mama alienda akasemaje? Yesu amefanyaje? Yesu aliyekufa amefufuka. Haleluya. Aliwapasha wanafunzi, ndugu zake. Yesu anawaita ndugu zake. Aliwapasha habari njema. Nao wakasemaje? Hili jambo linakaa ngumu kidogo. Acha tuache hayo. So tumeona kwamba ushahidi wa ndani ni muhimu sana. Haleluya. Na ni kweli kwamba tangu nimekaa kwenye wokovu sijakutana na mahali wahubiri wanafundisha kuhusu kumsikia Mungu wakitumia kitu kinachoitwa ushahidi wa ndani. Wewe umeshaisikia kutoka huko nyuma? Lakini wewe ukiokoka tu unaambiwa unafaa umsikize nani? Roho. Naambiwa roho ako ndani yako, unafaa umsikilize. Mara mingi watakufundisha kwamba huyo roho anasema kwa sauti, ana sauti pia. So wewe siku zote unangojea nini? Sauti. Roho yako, ngoja kidogo. Roho yako kuwa, roho yako ina ushahidi pamoja na sauti. Na sauti. Nasema roho yako ina ushahidi pamoja na sauti. Narudia hilo, andika hilo kwanza. Roho yako ina ushahidi pamoja na sauti. Roho yako ina ushahidi pamoja na sauti. Na mara mingi wakati ambapo tunachambua, tunasoma vifungu vya Biblia, kuna roho zinazungumzwa kama roho tatu. Kuna roho ya dunia ambayo inaleta hofu. Kuna roho ya muamini, yani ile roho ambayo imetoka kwa Mungu. Anasema roho ambayo imetoka kwa Mungu. Alafu kuna roho ya Mungu. Haleluya. Hivi vitu vitatu vinahitaji unaposoma Biblia viko humo ndani, lakini kuviona unaweza ukavichumulisha ukavipa maana moja, si kama unaona. Sana sana roho itokayo kwa Mungu na roho ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Sasa roho ya dunia ukifanya kwenye muktadha kwenye naongelea, utakuta kwamba anazungumzia roho, maana anasema hatukupokea roho ya dunia iletao nini? Hofu. Wakati Adamu alipokea roho ya dunia, aliokopa? Si alijificha? Manake roho ya dunia inapatikana kwa mtu ambaye amesikia injili amekataa kuamini. Adamu amesikia injili akakataa kuamini, manake aliitwa mwenye dhambi, so alipokea roho ya dunia. So angeamini, manake wakati unaamini unapokea roho atokaye wapi? Kwa Mungu. Ndio huyu anasema kwenye John chapter 3 kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. So msisitizo huko kwa kuzaliwa kwa roho. Haleluya. So roho inasaa roho ya muamini ambaye hiyo ndio tunaita yani roho ya kiumbe kipya, ama sisi tunaita kiumbe kipya, regenerated spirit, roho ambayo imeumbwa na Mungu. Haleluya. Sasa ndani ya roho iliyoumbwa na Mungu Mungu anafanyaje? Anatia roho wake ndani yake. Haleluya. So roho yako na roho ya Mungu zinakuwa sasa zimeshikamana pamoja. Tuko pamoja. Sasa wakati wote unaangalia, jua kuna roho ya mtu hajaamini, kuna roho ya mtu ambaye ameamini, manake imesaliwa mara ya pili, alafu kuna roho ya Mungu pia. Haleluya. Haleluya. So tunaona kwamba roho yako ina ushahidi pamoja na sauti. Haleluya. Alafu pia na roho ya Mungu ina sauti pia. Roho ya Mungu ina sauti pia. Hapa sijasema, nimesema ushahidi unakuja kwa roho yetu. So roho ya Mungu ina sauti ndani yake. Roho ya Mungu ina sauti na wewe roho yako ina sauti. So roho yako na roho ya Mungu viko ndani yako. Roho yako na roho ya Mungu viko ndani yako. Ni vitu umevibeba katika mwili huu. Nasikia mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa sikia. Hivyo huendi kwa mlima ndio umsikie Mungu. Hivyo huendi kwa mlima ndio umsikie Mungu. Huendi kwa mlima ndio umsikie Mungu. Umeshaisikia mtu anasema, oh, kesho nitaenda mlimani niweze kumsikia Mungu anasema nini? Huendi kwa mlima kwa sababu roho yako ina sauti, roho ya Mungu ina sauti. So viko pamoja. So ni vitu vimekaa wapi? Ndani yako. So ukitaka kumsikia Mungu, si mahali unaenda special ndio umsikie Mungu. Haleluya. Ni wewe ufundishwe kumsikia Mungu. So roho yako ndio mlima. Roho yako ndio mlima wa kumsikia Mungu. Roho yako ndio mlima wa kumsikia Mungu. Roho yako ndio mlima wa kumsikia Mungu kwa sababu imeunganika na roho ya Mungu. Roho ya Mungu ina sauti ndani yake. Haleluya. So mlima, roho yako ni mlima wa nani? Mlima wa Mungu. Sasa mlima wa Mungu unapatikana wapi watu wa Mungu? Ndani ya mwamini. Haleluya. Narudia, mlima wa Mungu unapatikana wapi? Mlima wa Mungu unapatikana wapi? Ndani ya mwamini. Haleluya. Sasa umeona kitu hapa? Nyumba kama hizi watu wanasema hili ni hekalu la Mungu, lakini hekalu la Mungu linapatikana ndani ya nani? Ya mwamini. Haleluya. Hii si nyumba ya Mungu ambayo tuko ndani. Sister Judy, mlima wa Mungu uko wapi? Ndani ya nani? Mlima wa Mungu uko ndani ya mwamini. Haleluya. Ndio sababu anasema hivi. Tumesema roho yako ndio mlima wa Mungu. Ndio sababu kuna mahali Biblia inasema tumeufikia mlima Sayuni, yani ndani yako. Haleluya. Tumeufikia mlima Sayuni. Nafikiri ni Hebrews chapter 12 verse 22 pale. Tumeufikia mlima Sayuni. Ukifasiri utakuta alikuwa anazungumzia viumbe vipya. Tuko pamoja. New creation ndani ya Kristo. So Sayuni pia inazungumzia ni ndani yetu, ndani ya mwamini, ndani ya mwamini. Ni kanisa. Ni kanisa. So mfano, mwamini afai kusema hivi: jua likichomoza ndio nijue Mungu anataka niende, lisipochomoza Mungu ataki niende. Mwamini hafai kutumia hizo vitu. Ati unasema jua likichomoza Mungu anataka niende, jua lisipochomoza Mungu hataki niende. Hufai kutumia. Na ujue nimepeana mfano mmoja, kuna mifano mingi mnatumia. Unasikia mtu anasema hivi, fulani akija nitajua Mungu alikuwa anataka niseme naye, asipokuja Mungu hataki niseme naye. Mwamini hafai kufanya hivyo bwana. Haleluya. Wewe una ushahidi wa ndani, hufai kutumia vitu vya nje kukutafsiria kama Mungu anataka useme naye. Hufai kutumia vitu vya ndani, yaani vitu vya nje.
Kingine mtu anasemaje? Kama kukinyesha. Eh? Yaani uko kwa nyumba unatafuta excuse, alafu ni wakati wa mvua na ni wakati wa mkesha. Unasema kama kutanyesha, Mungu hataki niende. Na kama kutanyesha, liwe liwalo, Mungu anataka niende. Hakika kunanyesha. So una conclude aje? Hataki niende. Ni kama Biblia, muamini hafai kwa assume, anafunga macho. Anasema anafunga Biblia. Alafu anafungua anda. Alafu anasema hapo kwenye nimefungua habari iliyopo hapo ndio Mungu anasema nami. Muamini hafai hivyo. Haleluya.
Kuna kanisa niliona wanafanya hivyo.
Waja.
Unaitwa mbele. Sasa pastor anasimama, unakuja na Biblia yako. Sasa unaambiwa funga hivi Biblia yako. Sasa anafunga, anaomba. Sasa akiomba unaambiwa fungua. Pale utafungua hapo ndio unasomewa. Kuhusu sasa unaelezewa.
Chenye amesema pia wakati huo miaka ya kitambo tulikuwa na mtu fulani kwa nyumbani pia anaitwa muonaji, ni mtu aliyekuwa anatoanga, unasikia huo Luyani wanapenda si kutoa anaitwa Muliuli. Muliuli, ila unajua Muliuli. Mtu anakuja Matthew anakuambia kuna vitu vimewekwa kwa nyumba yako. Sasa anakuja na chembe. Anakuja atakuitisha chembe. Sisi tulikuwa tumeenda shule tulikuta hapa kwa mlango yetu hapa hivi kumelimwa. Sasa unajua anakuja na chembe alafu atalima hapo nga. Alafu ule ni hiyo ni nini inachopoka pufu, inaanguka chini. Wanakuta ati kumbe wakati ati nyumba ilikuwa inapomwa, mtu alitengeneza vitu, amefunga vitu zako, tunguo ndani, vitu tudusi, vitu kama hizo. Wanyama waliokufa sasa ati amefunga maisha yako bana. Huyo ndio nakumbuka kwa mwingine tulienda na mama huko kitambo sana. Sasa akamwambia mama, akafunga Biblia. Akafanya tu vile umesema. Akamwambia fungua. Mama kufungua kwenye alifungua ni mahali panazungumzia mauti. Akamwambia mauti na kuandama mama. Sasa fungua tena. Mama akafungua ni mahali pa mauti. Akamwambia mama itabidi, kwa sababu yani sasa inadhihirisha mama wakati wote anaondoka duniani. Sasa akamwambia nitakusaidia kufungua. Sasa ndio akafungua penye sasa haoni mauti. Hebu niambie bwana. Mauti. Sasa kuna uwezekano kama ilikuwa inazungumzia mauti ya Kristo kwamba Kristo akafa. Anasema tunaona vile Kristo alikufa. Hii inazungumzia mauti, kitu kibaya sana. Kwa sababu sasa uchui ufahamu, yeye achui ufahamu. Akiona Yesu akawawa, anakuambia kaka, wa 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 wa, mauti, mauti. Kumbe anazungumzia mambo mazuri ambayo unahitaji uelezewe, lakini hakuna wa kukuelezea. Haleluya. So muamini hafai kufanya hivyo. Ati unafungua Biblia dada, ati hapo kwenye umefungua ndio unafanyia, unasoma mambo yako hapo. Alafu shida inakuanga hivi. Wakati unafungua unakuta hiyo habari si nzuri. Unafunikanga haraka aje? Pap. Alafu unasema acha nifungue tena. Unafungua habari yenye unasoma si nzuri. Maana ukuangi mwaminifu, habari yenye unapata pale si nzuri. Ukipatikania huko wewe una mambo yako. So hiyo wakati unatumia vitu vya nje, yani wakati unafanya hivyo, hiyo ni kutumia njia ya mtu, njia ya mtu mfu. Unatumia njia ya mtu mfu kwa mambo ya roho. Wakati unasema hiki kikifanyika hivi ndio najua Mungu anasema hivi. Vitu kama hizo inamaanisha unatumia njia ya mtu mfu kwa mambo ya nini? Ya roho. Haleluya. Watu wa Agano la Kale hawakuwa na roho ndani yao. Sisi tuko hapa penye nataka tusome. Nimesema watu wa Agano la Kale hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Sisi tuko kwenye 1 John chapter 5 verse 10. Sisi tunapatikania kwenye 1 John chapter 5 verse 10. Tutasomewa. Hapo ndio sisi tuko.
1 John chapter 5 verse 10 anasema hivi: yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Yes. Si, ni nani kwenye Biblia ambaye alichukua, alisema, si kama ni Gideoni ama ni nani ambaye aliweka siwa ngozi ya wanyama akaweka nje, akasema si kama itaendewa na umande, sijui what will happen, sijui what. Inadhihirisha tu wewe ushaona? Wah. Ningekuwa na Biblia simu ningesearch. Sijui kama ni Gideoni ama ni wakati wa Manoa, sijui hiyo story nilisoma kitambo. Yenye anazungumzia aliweka ngozi nje, alitamka mambo kwamba kama hiyo ngozi itapata umande. Kuna vile alisema. So ilikuwa either ipate umande ama isipate umande. Umande ni ile nini asubuhi, ile ya asubuhi, maji ya asubuhi yale. So aliweka ngozi nje ikalala nje, sijui, na alipoamuka, hiyo story nilisoma kitambo, utafuta kwa Biblia yako utaiona. Maanake anatumia vitu vya mtu mfu. Hao ni watu wafu mfu waliokuwa hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Haleluya. Sasa angetumia vitu vya nje. So maandiko inasema amwaminie mwana wa Mungu ndiye anao huo ushuhuda. So ushahidi wa ndani unatenda kazi kwa imani, maana ni kwa kila aaminiye. Ushahidi wa ndani unatenda kazi kwa imani, maana ni kwa kila aaminie. Ni kwa kila aaminie. Umepata? Very good. Tumetafutiwa. Nisiwe nilikuwa nasema chenye hiyo angalia, maana vile mliniangalia mliniaibisha tu kwamba ni kama hakika kwa Biblia. Wacha tusikie anasemaje?
Acha nianzie verse 36. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja. Ni Waamuzi, Judges chapter 6 verse
Hebu fungueni Judges chapter.
6.
Niandike mahali Judges. Judges chapter 6 verse 36.
So
Mmefika hapo? Nataka kuone mtu ambaye anatumia vitu vinavyoonekana kuona kama ni Mungu anasema ama asemi. Chenye nimewaambia hapa. Judges chapter 6 verse 36 kuendelea.
verse 37 anasema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo.
Umeanzia 6:36, anzia 36.
36 Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria. Na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema.
Nyie mpaka mjapata Judges. Judges, not hesabu. Judges. Waamuzi, yes. Maybe unatafuta hesabu, ni waamuzi. Ona, si story iko clear chenye nimesema. Alafu anasema
Hiyo verse 30 inasema, ikawa hivyo kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi, bakuli zima la maji. Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu na kuomba, nijaribu kwa ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu, na uwe umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote.
Yaani ona, ameuliza Mungu njia ya kwanza, anasema Mungu ametenda, si kulingana na Biblia, maana si hatujaifanyia study tujue ni Mungu alitenda ama nini, inahitaji study. Hiyo sio za kukimbilia tu. Kile tunataka tuone. Yeye amesema umande ukue kwa ngozi, Mungu ametenda. Sasa akakubali hapo Mungu anataka atapigania Israeli, kitu kama hicho. Akasema so hajaridhika bado, hajaamini.
Anasema acha tu nikujaribu usinipike, lakini najua ya kwanza. So anamaanisha ya kwanza najua wewe huwezi tanganya, umesema ukweli. Lakini shida moyo wangu hii mambo hatunanga, si tuko naye. Mtu anasema hapana, siamini mpaka nione, nataka kuthibitisha kabisa. So Gideoni anang'ang'ana mpaka athibitishe. So alijaribu pande umande ukakua. Akasema sasa nataka kujua hii tu mara ya mwisho, kama nitaweka ngozi isipate umande basi. Na kweli akafanya hivyo, mambo yote yalikuwa sawa kwake. Haleluya. Sasa ametumia njia gani? Ya mtu mfu, njia ya nje. Na tumesema hiyo sio njia Mungu anatumia kusema na nani? Na waamini. Haleluya. Mungu atumii njia hiyo kusema na waamini. Mungu atumii hii maisha moto, atumii njia hiyo. Hii maisha moto. Mungu atumii njia hiyo kusema na waamini. Haleluya. Njia ya vitu za nje, mazingira. So tumeona kwamba ushahidi wa ndani unatenda kazi kwa imani, maana ni kwa kila afanyaye nini? Anayeamini. Ni kwa kila anayeamini. So ni kama ni kwa kila anayeamini, maana yake kwamba unatenda kazi. So ushahidi wa ndani sio sauti. Andika kwamba ushahidi wa ndani sio sauti. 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 Ushahidi wa ndani sio upepo. Ushahidi wa ndani sio upepo. Elewa kina Elia, kuna mahali sina Elia nani walikuwa wanatumia upepo, manabii wa Agano la Kale, upepo kutafsiri mambo yao. Ushahidi wa ndani sio mawimbi. Sio mawimbi, bali ni ushuhuda, bali ni ushuhuda, ni kujua, ni kujua, ni muisho ndani yako, ni muisho ndani yako, ni muisho ndani yako. So sio sauti, sio pepo, sio mawimbi, ni kujua, ni muisho ndani yako. So imani iliyotumika kutupa uzima wa milele ndiyo hiyo inayoendeleza kukupa ushahidi wa ndani. Imani iliyotumika kutupa uzima wa milele ndiyo hiyo inayoendeleza kukupa ushahidi wa ndani. Imani iliyotumika kutupa uzima wa milele ndiyo hiyo inayoendeleza kukupa ushahidi wa ndani. Ndiyo hiyo imani. Tunaposema kwamba ushahidi wa ndani unafanya kazi kwa imani, ni ile imani iliyokupa uzima wa milele. Imani iliyotumika kutupa uzima wa milele ndiyo hiyo inayoendeleza kukupa ushahidi wa ndani. 1 John chapter 10, tunarudi hapo 1 John chapter 10. Anasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Chapter 5 verse 10. 1 John chapter 5 verse 10. Nafikiria tumesoma 1 John chapter 5 verse 10. So neno anasema yeye amwaminie, neno amwaminie, neno amwaminie ni neno imani. Neno amwaminie ndio neno imani. Kuna neno amesema yeye amwaminie ndio neno imani.
Alafu kuna neno asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo. So neno muongo ni kwamba hawezi akawa na ushuhuda na ya kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Narudia, neno muongo kwenye part P hapo, yani nini kwa P pale, N ya mwaminia, P pale anazungumzia muongo pale. So ni kwamba hawezi akawa na ushuhuda na ya kuwa hakuamini huo ushuhuda. Neno muongo manake hawezi akawa na ushuhuda na ya kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Muongo ni kwamba hawezi akawa na ushuhuda na ya kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. So jinsi unavyokuwa katika dhamira ya Kristo, jinsi unavyokuwa katika dhamira ya Kristo ndivyo unavyozidi kuwa wazi katika ushahidi wa ndani. Jinsi unavyokuwa katika dhamira ya Kristo ndivyo unavyozidi kuwa wazi katika ushahidi wa ndani ndani yako. Jinsi unavyokuwa katika dhamira ya Kristo ndivyo unavyozidi kuwa wazi katika ushahidi wa ndani ndani yako. Jinsi unavyokuwa katika dhamira ya Kristo ndivyo unavyozidi kuwa wazi katika ushahidi wa ndani ndani yako. Swali la msingi, si kama tuliandika, tumeshamaliza kuandika kwenye nimetoka. Jinsi unavyokuwa katika dhamira ya Kristo ndivyo unavyozidi kuwa wazi katika ushahidi wa ndani ndani yako. Swali la msingi, namna gani Mungu anafanya ujue kile anataka ufanye? Swali la msingi, namna gani Mungu anafanya ujue kile anataka ufanye? Namna gani Mungu anafanya ujue kile anataka ufanye? Na swali la msingi, namna gani Mungu anafanya ujue kile anataka ufanye? Number 1, ni kukufanya uwe wazi katika ushahidi wa ndani. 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 Sasa ona namna gani Mungu anataka, nimesema namna gani Mungu anafanya ujue kile anataka ufanye. Ni kukufanya uwe wazi katika ushahidi wa ndani. So atakuletea ndoto. Sasa Mungu atatumia watu. Haleluya. Atatumia, tumesema jibu ni kukupa kufanya uwe wazi katika ushahidi wa ndani. Wewe kwa ifika mahali ndio uwe wazi katika ushahidi wa ndani kwamba unaelewa ushahidi wa ndani, unamsikia Mungu kupitia ushahidi wa ndani bila dosari. Mungu atakupitishia kwenye ndoto, ama Mungu atawatumia watu tayari walioelimika kwa eneo hilo. Namna gani Mungu alitaka Samueli ajue kile Mungu anataka afanye. So Mungu alijua kuna nani? Eli. Na akajua Eli anajua namna gani mtu anamsikia Mungu. Eli alikuwa ni kuhani kwenye taifa la Israeli. Hakuwa mchache. Taifa la Israeli alikuwa ni kuhani mkuu. Yaani alikuwa ni kuhani. So alielewa. Sasa Mungu akitaka namna gani Mungu anafanya ujue kile anataka ufanye, ni kukufanya uwe wazi katika ushahidi wa ndani. Sasa Mungu atakusaidia upate anayejua. Haleluya. Sasa Mungu atakulazimisha wewe wakati utasikia, for example, somo hili tunajifunza kuhusu ushahidi wa ndani. Si tuko hapa wote. Kuna uwezekano at the end of this topic kuna watu watakuwa wako wazi katika hilo eneo. Haleluya. Na hapa hapa tu kuna watu tumeanza na wao bado watakuwa wamengali wapi? Huko nyuma. So shida utamlaumu Mungu. So Mungu anataka akuonyeshe kitu cha kufanya. So atakufanya wewe uwe wazi kwa ushahidi wa ndani. So yeye ata provide fundisho. Haleluya. Atalitoa fundisho. So atakusaidia, atasaidia wewe upate fundisho, ujifunze, na baada ya kujifunza sasa utajua. Sasa chukulia hivi. Fundisho hilo Mungu kwenye mazingira uliopo ndani hakuna mtu anakielewa hicho. So Mungu akatumia mtu ambaye si wa hapa Kenya, ako mbali. So yeye amekuconnect kwa anayejua. Si Mungu ndiye amekuletea. Ndio huyu. So ni nani anahitaji kukaramika? Ni nani anahitaji kutoa nafasi? So si Mungu. Mungu yeye ata provide akwambia chakula kiko hapa. So ni nani anafaa kikule? Au unataka weke mdomoni? Ndio sababu utatumia your bundles. Utumiangi bundles wewe? Nyingi ama kidogo? Nyingi sana. Mtu mwingine
Yaani nilikuwa na huo msukumo wa kujifundisha kuhusu maongozi ya Roho.
Yeah.
So kuna fundisho tu fulani nilitafuta ingawaje lina series kama tatu hivi. So series ya kwanza iko na sehemu 10.
Sehemu 10.
Series ya pili sijui ni 10 pia. Lakini tuseme almost ukiunganisha ma series zote ni almost masomo 30 something. Yaani ukiweka yote pamoja. So yani nilikuwa na huo msukumo. So nilijaribu lakini nikamaliza masomo 10. So almost 20 something zimebakia pending.
Bado.
So hata nisikia ukikuja, yani ukileta ile fundisho, yani moyoni niliona ni kama kazi imekuwa rahisi.
Yes.
Yani kile nilikuwa nataka, kile nilikuwa nimesukumwa nikifuate, kimekuja sasa.
Yeah. Yeah.
Yani Mungu ametoa mtu kwa ajili ya kutimiza kile ambacho nataka nikipate.
Yeah. Yeah. Amen. Tuko pamoja? So si Mungu atakushika mkono kuja twende. Ni wewe utaweka bidii. Haleluya. Ni wewe utajitoa, ni wewe uta create muda wako wa kufuatilia na kujifunza vyema. Ndio nikamwambia kwamba Samueli alipokuwa anafundishwa kuhusu maongozi ya Mungu, Samueli alicreate muda wake kwa Eli. Hakuwa mkora mkora, anakuja ama asikuje. Samueli alikuwa available. Na Eli ikawa kazi rahisi kwake na akamfundisha Samueli na akaelewa. Haleluya. So ushahidi wa ndani, wacha nishikanisha hivi, ni kukufanya uwe wazi katika ushahidi wa ndani, na ushahidi wa ndani ni utendaji wa kwanza katika uzima wa milele. Ushahidi wa ndani ni utendaji wa kwanza katika uzima wa milele. Yaani mtu akiokoka leo na wacha nianze polepole. Nimesema ushahidi wa ndani ni utendaji wa kwanza katika uzima wa milele.
Ushahidi wa ndani ni utendaji wa kwanza katika uzima wa milele. Ushahidi wa ndani ni utendaji wa kwanza katika uzima wa milele. Hii usiandike yenye nataka kusema. Hii usiandike. Iko hivi. Yaani mtu akiokoka leo na aende kwa kundi lingine lisilookoka, yeye tofauti yake ana ushahidi wa ndani unaomshuhudia ndani yake kwamba yeye ana uzima wa milele ndani yake. Haleluya. Hawa wengine wenye hawajaokoka hawana hicho cha kuwashuhudia. Lakini wewe ambao umeokoka, wakati unaenda kwenye kundi lingine ambalo halijaokoka, wewe una ushahidi wa ndani ambao unashuhudia ndani yako kwamba wewe una nini? Uzima wa milele. Mimi wakati niliokoka nilisikia kama nimepata kitu kingine. Yaani ni kama nimepata kitu ambacho yaani sijui nisemeje. Yaani unapatana mwenzako unamwambia nakwambia angalau okoka bwana. Unajua hii mambo ya kusema umeokoka alafu unajua najua ulifundishwa kwamba ukiokoka wacha kujishuhudia, wacha kujisema umeokoka, wacha watu watajua. Wewe ulifundishwa vibaya. Ukiokoka tangaza tu msimamo. Kama ni kutembea na Biblia ukienda kanisani wasiwasi bila kuweka kwa kikapu, beba Biblia. Kuna watu hata kubeba Biblia ukienda kanisani ni ngumu. Hawataki watu wajue waliokoka, wanapata na uoga. Haleluya. So ukiokoka unafanyaje?
Nilikuwa nafanya singebeba.
Ulikuwa unafanya hivyo? Maana wewe, hebu nikuulize, wasiamini watajuaje umeamini? Ni kwa wewe kufanya nini? Kuambia sasa mimi nina uzima wa milele ndani yangu. Mimi si wa jana, mimi si wa kawaida sasa. Mimi ni mtu tofauti. So mambo haya ninapoendelea kusema katika mafundisho, maana huwezi niambia umeokoka leo na unakuanga na marafiki wasiokoka kikundi fulani. So wakati umeenda ndani yao, wewe unafikiria unaweza zungumza mambo, unaweza umeokoka tu leo. Wewe si utazungumza tu kama wao. Bado unanena tu kama wao. Harufu ni ile ile tu.
Yao.
Kwenye somo hili utafurahia. Utafurahia. Mfano, utaelewa nini maana ushahidi, utaelewa kabisa ushahidi wa ndani, alafu utaelewa kitu ambacho kinaitwa neno la maarifa. Haleluya. Utakuta mfano wewe ukioka daily ukaingia kwenye room ya watu hawaoki, utasikia nini?
Harufu.
Na wakati na wewe hauoki kama wao, ukaenda kwenye room yao, utaisikia harufu kweli?
Hawa. Harufu imepotea.
Mtafanana. Wewe sikia harufu, kwa sababu harufu yako na yao vinakuja pamoja. So wewe utawaona hata wao hawajaoka. Haleluya. Utaona tu hata hao hawajaoka, ama yani hiyo harufu kuisikia ni ngumu. Umesikia harufu, umesikia harufu mpaka umeizoea. Huwa unaisikia kweli? So ukiingia kwenye watu ambao hawajaoka wana harufu, mtu mwingine ambaye ameoka anasema huku kuna nuka. Na wewe unamwambia, oh, kwa hiyo unakaaje? Mimi sisikii kitu.
Maana yako inaoana na yao, maana harufu yako ndio inaoana na yao.
Harufu yako inaoana na wao. Mtu mwingine anasema no, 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 no. Hapo.
Harufu zinaingia mahali.
Kuna wakati mwingine unasikia mama anasema yeye anasikia baridi kwa maana ya mapua yake kusense. Mimi namwambia mimi sisikii baridi, baridi kwa wapi? Lakini anasema mapua yake ina sense kuna baridi iko nje sana. Haleluya. Wache huko tutapata haya mambo mbele yetu, hata kama si leo, wakati Jumapili ijayo. Nafikiri huenda tutayafikia, si kama ni kwa topic hii. Mfano, nataka nipeane mfano hapa. Ukiona sana sana mtu amekuwa kwa Kristo alafu aseme amekataa imani au amekataa Kristo, Kwamba anaenda kwenye Uislamu ama Ubudha. Jua yeye hakuwahi okoka na nataka uelewe mfano huu. Eleweni huu mfano tafadhali. Nimesema mfano, usiandike huo mfano, wewe hiyo ishike tu. Ukiona mtu ameokoka ni mtu, ukiona mtu sana sana mtu amekuwa kwa Kristo alafu anasema amekataa imani au Kristo, anaenda kwa Uislamu ama kwa Ubudha, jua yeye hakuwahi okoka na amechoka kukaa katika ulimwengu usio wake, anarudi kwenye ulimwengu wake. Haleluya. Ya. Na unasikia mtu anafika mahali anasema mimi nimekataa imani, mimi nimetoka kwa Kristo naenda kwa Uislamu. Kumbe jamaa huyu hakuwahi okoka, hakuwahi ondolewa dhambi. Yeye amechoka kukaa kwenye ulimwengu sio wake, amechoka, so anarudi kwenye ulimwengu wake. Haleluya, haleluya. Anarudi kwenye ulimwengu wake, so amerudi kwenye ulimwengu wake, maana Mungu ndiye anayekushuhudia ndani kwamba unao uzima wa milele. Huwezi ukasema Mungu leo nitakukataa, maana una ushahidi wa ndani. Maana hata ukisema leo na hebu nikuulize, ni si nitatumia nani? Nitumie nani hapa? Wacha nitumie Sitakaro. Wewe ukisema leo kwamba leo nakataa Yesu, nakataa mambo yake naenda kwenye dini ya Uislamu, utasikia ndani yako utakuwa na usalama.
Niliwahi fikia hapo.
Umeshaifikia hapo? Lakini ndani kuna kitu kilikwambia no.
Mpaka unaambia Mungu kuanzia leo sitaki mambo yake, lakini ndani mwako unasikia tu.
Sana si mtu alikwambia.
Ah,
Yaani hakuna mtu mwingine wa nje anakuambia, lakini unasikia.
unasema kwa kinywa, lakini unasikia moyo wako naye nakuambia hapana.
Yes. Hapana. Una uzima wewe. Wewe ni mwana wa Mungu tu. Yaani unajaribu. So huwezi ukaniambia umetoka kwenye Yesu ukaenda kwa Uislamu na ukakaa ukaridhika. Haya maamuzi hutayaweza. Wakati tu unaanza kusema, ushahidi umeshaanza. Wewe una uzima na wewe uzima uko katika mwanawe. Wewe una uzima na uzima uko katika mwanawe. So unakuwa unajaribu, lakini hasa unasikia mtu anasema nimekosa amani sana. Nimekosa amani sana, kuna mambo yananisumbua. Kumbe unajaribu kufanya maamuzi yasiyo. Unajaribu kufanya kitu ambacho huwezi ukakibadilisha. Wewe unaweza ukakataa babako na mama leo, hata kama ni wabaya kiasi gani. Maana wakati unajaribu, unasikia tu kitu kinakwambia imagine wewe ndio mama alikuzaa. Huyo ndio mama alitaapisha na wewe, alitaapika sana na wewe.
Hadi hujakataa.
Oh, sasa nimepata kitu.
Ehe.
Ushahidi wa ndani huu sasa.
Ehe. Ehe.
Kuna time hiyo mwaka hapo nyuma nikiwa napitia challenge mingi, nikawa nimesema sasa hata nataka kuacha mambo ya kanisa, alafu hata kama ni kanisa nataka niende tu kanisa ingine tu huko huko tu mbali.
Ehe. Ehe.
Alafu tena unarudi unakaa chini unasema ai, na inawezekana kweli?
Ehe.
Haiwezekani, wewe uwezani na kwingine, inabidi tu urudi tu hapo hapo tu. Kumbe ilikuwa ni ushahidi wa ndani.
Unasikia humu ndani.
Unasikia ndani
Yaani unasikia ni kama sauti inazungumza na wewe. Unajaribu kufanya huo uamuzi, unasikia kuna sauti.
unakaa kwa nyumba lakini unasikia hapana, hapana, ai, unailazimisha ile unakaa kwa nyumba, yani unajilazimisha kukaa hapo,
Kwa hiyo hata basi ufanye maamuzi, yaani ufuate maamuzi yale.
ukae.
Hata wakati mwingine unangojea si Mungu aconfirm. Si Mungu aconfirm.
Alafu unasikia hauna amani, unasikia hauna amani, lakini kwa sababu unataka unalazimisha.
Sasa inabidi huna amani. Sasa kwa sababu wana unalazimisha utakuacha na amani. Inabidi sasa wewe ukae tu. Ukae tu yani kama ujielewi kabisa. Lakini si kwamba huna ukweli.
Ama upuuzi.
Ama upuuze. Ama upuuze. So ushahidi wa ndani nafikiri tumeanza kuona vile unatenda kazi kwenye ndani yetu. Haleluya. So uzima wa Mungu upo ndani yako hivi leo. Uzima wa Mungu upo ndani yako hivi leo. Ona, wacha nichukulie, una msichana ambaye amepata Una msichana ambaye ulimthamini Hilary, na msichana wako wewe wazazi, una msichana ulimthamini sana. Huyu msichana akaenda akapata mimba wakati hukutarajia. So ukasema huyu ameniaibisha. Sasa njia rahisi namtema nje, namtupa nje. Utangojea mtu akuja kukuambia umrudishe?
Hapana.
Utakaanga amani kwenye huko? Ati ulitupa, yaani wewe mwenyewe ukatambua kwa sababu ya hii nimekukataa, wewe si mwanangu, funganya toka.
Mtoto wangu
Utakaa kwa amani?
hata ni wewe utamtafuta.
Hata utakonda. Hicho kitu kitakusumbua tu. Yaani kafukuza mtoto wako, tamu yako. Na akifa je? Wewe tu mwenyewe utamrudisha. Yaani hata kama ataendelea kukaa nje ni kwa sababu wewe ni mkaidi tu. Lakini si kwamba hujui ukweli, unajua ukweli. Haleluya. Tena unajua ukweli kabisa kwamba ulistahili umsamee, lakini unasema hapana, nimsamee vitu gani?
Alani lesson.
Ajifunze lesson. So ukisikia jifunze lesson, kumbe unajua cha kufanya, lakini wamefanya moyo wako kuwa mgumu. Lakini ukisikia kwamba sasa yamemkuta nje, maybe amejinyonga,
Wa hai.
utasemaje?
Nijilaumu.
Unajilaumu.
Kuna wakati miaka ya kitambo tulikosana na mama kitambo, miaka ya kitambo sana. Sitasema story yote, lakini nitasema story kidogo tu. Tulikosana na mama. So wakati ule nilikuwa mlevi. Wakati mwingine unajua sasa unajifanya kurutu kwamba hata tuongee vitu gani. Acha ikae. So alipoenda nikasikia ameenda nyumbani. We, sasa unajua usiku imefika. Nikatoka kwa kitanda nikaanza kulia bwana, natoa machozi bwana. Baadaye nililia kweli, nililia kabisa. Ile machozi, unasikia kulia kutoka ndani. Maana jua hiki chenye nafanya akichakaa sawa. Ulikuwa unyenyekee. Ulikuwa Nilipiga machozi pale. Sasa unajua kwa sababu mtu ameshafanya uamuzi ameenda. Unajua wakati mwingine baba ukikosana na mama kwa nyumba, wewe unajua ni hasira hasira tu. Nenda, funganya, enda. Enda. Wacha afunganye. Wacha afunganye. Kwanza uende kazi ndio ulimwambia ufunganye, alafu ukute. Unajua kwanza ukitoka kazini unasemanga, na unajua anaweza kuwa amefanya hivyo. Sasa hapana. Alafu unasikia ndani kuna kuambia, lakini ukweli ni kwamba singependa afanye hivyo. Alafu ukute kweli amefanya hivyo. Unatafutanga simu. Umemwona fulani? Umemwona fulani? Umemwona fulani? Jamaa mwingine huko Kangemi alifukuzana na mke wake. So mke wakati alifunganya virako akaenda, ako kwa kari anaenda Meru. Jamaa alipiga simu kama bibi bado yuko kwenye kari. Anamwambia rudi. Sasa bibi anamwambia tayari nimeshachukua kari ya kwenda nyumbani. So itanilazimu nifike nyumbani kwanza, alafu baadaye ndio tuongee nirudi. Haleluya. So ushahidi wa ndani ni kujua. Yaani unakuthibitisha kwamba hiki kitu ndio sawa. Hiki ndio sawa. Chenye wewe unataka hiki hapana. So hata kama unakuwa mkaidi, unakuwa mkaidi kabisa kwa kile unajua kwamba kinafaa kiwe hivi. Haleluya. Unakushuhudia kabisa. So ushahidi wa ndani unakushuhudia kwamba wewe una uzima wa Mungu ndani yako. Mungu anatumia huo kusema na moyo wako. Haleluya. So si sauti utaisikia, wewe fulani, kuja hapa. Leo enda hivi. Mungu ana sauti yake, anazungumza na wanadamu. Haleluya. Tumesema Roho ana sauti yake, anatumia ushahidi wa ndani. Unasikia kama kabisa ni sauti inasema na wewe. Utasikia mtu anakuambia kanisani kwamba nasikia sauti ikiniambia kwamba kuna namna ambavyo umekuwa ukipitia hali ngumu ya maisha. Si kwamba anasikia wewe mwambie hivi, mwambie hivi. Hapana. Huyu mtu anasikia kutokea ndani. Anaitafsiri kama sauti. Anaileta, unasema nimesikia sauti. Lakini si kwa wewe unasema nimesikia sauti, lakini wewe na mimi sijasikia sauti hiyo. Kwa sababu ni kitu cha binafsi, ni kitu cha ndani mwake peke yake. Haleluya. Ya nacho, wewe unacho. Mungu akitaka yangu, akitaka wewe azungumze na wewe, azungumze na mimi, wewe utasikia ndani yako, mimi nitasikia ndani yangu.
Halafu kama fasiri hiyo ni moja, utasikia mtu anasema tuko kanisani, kuna kitu ambacho nimesikia ndani yangu. Nimeona hivi, nimesikia hivi. Mwingine anasema chenye unasema naweza kuthibitisha hata mimi hicho hicho ndio nimesikia ndani yangu. Haleluya. Oh, ui, tufikia pale jameni. Haleluya. Tusiwe kama Samueli, Mungu anazungumza, unaenda kwa Eli unamwambia Eli, umeniita. Na unajua leo tunafanyanga hivi. Mungu anazungumza, wewe unaenda penye Mungu hajasema, si penye sauti imetoka. Ni kama mfano. Mungu amesema na wewe, wewe ukaenda kufanya kile Mungu hajasema ufanye. Ina maana kwamba huko ndio unafikiria sauti ilitokea. Haleluya. Lakini sauti haijatokea kule. So nipe dakika 5 peke yake. Itakuwa saa 7 na dakika 20. Sasa saa 7 na 15, nipe dakika 5, saa 7 na 20 nitakuwa nimemaliza, nitakuwa nimefikia pale, tutaendelea. So uzima wa Mungu upo ndani yako hivi leo, si kitu ambacho utakipata kesho. So kila mwamini anahitaji kuendelea kuamini kazi ambayo Mungu alitenda ndani yake. Kila mwamini anahitaji kuendelea kuamini kazi ambayo Mungu alitenda ndani yake. Kila mwamini anahitaji kuendelea kuamini kazi ambayo Mungu alitenda ndani yake. Kila mwamini anahitaji kuendelea kuamini kazi ambayo Mungu alitenda ndani yake. Unakuwa na mwendelezo wa ile imani iliyokupa huo uzima wa milele. Unakuwa na mwendelezo wa ile imani iliyokupa huo uzima wa milele. Unakuwa na mwendelezo wa ile imani iliyokupa huo uzima wa milele. Ili uwe wasi, nimesema kila mwamini anahitaji kuendelea kuamini kazi ambayo Mungu alitenda ndani yake. Unakuwa na mwendelezo wa ile imani iliyokupa huo uzima wa milele. Ili uwe wasi katika namna Mungu anaweza kukuongoza. Ili uwe wasi katika namna Mungu anaweza kukuongoza. Ili uwe wasi katika namna Mungu anaweza kukuongoza. Unakuwa na mwendelezo wa ile imani iliyokupa huo uzima wa milele. Unakuwa na mwendelezo wa ile imani iliyokupa huo uzima wa milele ili uwe wasi katika namna Mungu anaweza kukuongoza. Ili uwe wasi katika namna Mungu anaweza kukuongoza. Ili uwe wasi katika namna Mungu anaweza kukuongoza. So unahitaji kukubali na kupokea. Unahitaji kukubali na kupokea. Sasa hebu nisomee hii verse. Nafikiri tutaichambua sana next time. 1 John chapter 2:27. Hii naye ni nzuri kabisa, nzuri kabisa.
1 John chapter 2:27 anasema hivi, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake,
Ehe. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake. Hapa huwa azungumzii Roho Mtakatifu. Maana watu wengi wanafasiri kwamba Roho Mtakatifu ndio mafuta ndani yetu. Anza vizuri.
nanyi
Hebu wacha mimi nifungue, sijafika hapo. First
2:27.
John chapter 2 verse 27. First John chapter 2:27. Inasemaje haya?
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Ehe.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Wow. Hilo ndio linakuanga tena kisungumukuti. Ati hamna haja mtu mwingine kuwafundisha. Unasikia watu wengine wanasema kwamba ya kuna haja mtu kukufundisha. Hapo ukisoma kwenye muktadha, maanake kuna watu ambao wanaleta habari tofauti na kile Kristo ama kile Kristo amefundisha. Asungumzii watu wazuri, anazungumzia watu walimu wa uongo wale. False prophets ama false apostle.
Hao hawezi kukufundisha. Akija na uongo kuna mafuta ndani yako yanakufundisha wewe. Maanake mtu akija na uongo ni rahisi kujua kwamba, yani unasikia ndani yako kwamba no, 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 hiki hakijakaa sawa. Hiki hakijakaa sawa. Sijaanza kuitafsiri lakini nakupea tu mfano. So anasema haya mafuta yanafanya kazi, yanafanya kazi. Haya mafuta yanafanya kazi. Anazungumza habari za mambo yote. Naona tusiingie huko leo kwa sababu muda nimefika saa 7:20 yenye nimesema. So nafikiria tusiingie huko kwa leo. Tuingie huko part, ikiwa ni part 3. Tutaingia huko part 3. So sitaki kukusa hapo, lakini shikilia tu kwamba nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Haja ya mtu kuwafundisha hapa anazungumzia si wanaofundisha vyema. Kwenye muktadha ukisoma utakuta kwamba kuna wale ambao walikuwa wanaleta injili nyingine tofauti. Wanaitwa? Anawaita wapinga Kristo. Sasa hamna haja ya kupokea kutoka kwa wao au kuwafundisha. Anasema lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. So nafikiri hapo ndio tutaanzia. So tumefika pale kwa leo. Kristo amewabariki sana. Asante kwa muda wako mzuri.